Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale yote ambayo yanaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, Harmonize, mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Mashabiki hao wamekuja kutoa mtazamo wao juu ya kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekifanya kwa Harmonize, juu ya komenti ya Tanasha Donna Oketch kwa Harmonize. Baada ya Tanasha Donna Oketch kuandika komenti yake safi kabisa kwenye ukurasa wa Harmonize, mashabiki wamejiuliza maswali mengi kweli kweli. Wengine wamedai ya kwamba huenda Tanasha Donna Oketch amefanya haya yote ili kuikomoa familia ya Diamond Platnumz kama ambavyo Malaika anafanya. Yaani wanadai ya kwamba Malaika anayofanya yote na Harmonize ni kumkomoa Ricardo Momo pamoja na familia yake. Sasa komenti hii imeibua maswali mengi kweli kweli. Komenti ya Tanasha Donna Oketch, yeye aliandika komenti yake akisema kwamba Mr. Nyash, akaweka emoji fulani hivi za moto, akaweka emoji za moshi, akimaanisha kwamba yani Harmonize pamoja na wanawake wenye makalio, oh, hawezi kuwasema vibaya, hawezi kuwaweka mbali. Nadhani mnalifahamu hilo. Lakini Harmonize alimtagi shemeji yake wa zamani ambaye ni Tanasha Donna Oketch na kusema Big Donna, Big Donna. Sasa mashabiki hawa ambao ni mashabiki wa familia ya Diamond Platnumz, mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuja kuandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kumekucha, anataka kupita alipopita kaka yake, akaweka emoji za kucheka. Yani Harmonize anataka kupita alipopita kaka yake mkubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akiachana na Malaika anaenda kwa Tanasha. Akiachana, yani Harmonize akiachana na Malaika anaenda kwa Tanasha Donna Oketch, naye akachezee makalio. But ninavyomjua Mkenya wetu hayuko chipu kiasi hicho. Sasa anajiheshimu, hafanyi upuuzi ili kumkomesha mzazi mwenzake kama anavyofanya Malaika. Akaweka emoji za kucheka kwamba Harmonize akimalizana na Malaika ahamie kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini shabiki huyu amekuja na kumtetea Tanasha Donna akisema kwamba anavyomfahamu Tanasha, anavyomfahamu Kenya, hayuko chipu kiasi hiko, yani huwezi ukampata kiurahisi hivyo kwa sababu anajiheshimu. Hawezi kufanya hivyo ili kumkomoa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz kama ambavyo Malaika anafanya. Nimekuambia kwamba mashabiki hawa wanamlalamikia sana Malaika kwamba hayo yote ambayo Malaika anayafanya ni kuikomoa familia ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pameanza kuchangamka. Je, familia inasemaje huko jamani? Pameanza kuchangamka, familia ya Diamond Platnumz inasemaje huko? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa nani anayemjua Harmonize, mzee wa mashine mashine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake ni wajinga sana, lolote linaweza kutokea hapo, ngoja tuone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana nyashi huyo hawezi kwenda kwake, hana nyashi hawezi kwenda kwake, yani kwamba Harmonize hawezi kwenda kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu tu hana nyashi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutavaa majuba mwaka huu. Huyu Konde akaweka emoji za kunyoshea mikono, asione kinyashi tu, kosa la jinai. Oh, akaweka emoji za kucheka hadi vya plastiki anavitaka. Oh, unaambiwa Makonde yeye akiona nyashi tu hakuachi upite, hawezi kupita salama. Lakini ninavyojua ile familia kwa gubu, kuna mtu atanyimwa pesa za kusapoti mtoto, lazima aje kulia mtandaoni, sijui nani kamwambia akomenti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa asiwe ana komenti jamani, kwamba Tanasha Donna Oketch asiwe anaandika komenti yoyote, awe anapita kama hafahamu lolote. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.